Mazingira ya kupokea. Na haya ndiyo maombi ya mtu mwenye hekima katika Mungu. Hauwezi kumwendea Mungu pasipo shauku. Shauku ni matamanio yatengenezayo na maneno. Lazima utengeneze mazingira. Mungu akiona mahali anasema hapa nahitajika. Hapa nahitajika. Halafu anasema nahitajika kwenye nini? Akisogea karibu anasema hapa nimehitajika kwa ajili ya ufaulu wa watoto. Kwa sababu anasikia wazazi ndicho walichokuwa wanatengeneza. Wewe umekuja kanisani, umetengeneza nini? Umekuja kanisani umetengeneza nini? Una dakika chache za kumwambia Mungu, hapa padogo palipobakia, namleta mjomba wangu aliyelala kitandani mauti ainuke, maana nasikia kuna harufu ya uponyaji mahali hapa. Usijipige ganzi. Mahali penye Mungu ni mahali penye majibu. Usijisaulishe, na huwezi kumwacha Mungu ukatafuta majibu sehemu nyingine kukaa na utukufu. Never. Mahali pa Mungu fanya kila uwezalo, toka na chako. Nasema mahali penye Mungu fanya kila uwezalo, toka na chako. Mungu akikuinua, muombe sana akupe hekima. Nasema Mungu akikuinua, in fact lazima leo kuna watu watainuka katika kiwango kingine. Muombe sana akusaidie hekima. Hekima itawafanya watu kukupenda na kukubali juu ya kile ulicho nacho, kwamba ni majibu kwa yale mateso wanayopitia. Kuna watu hamsogei kwa sababu hujajiweka kwamba kile ulicho nacho ni kwa ajili ya wengine. Ndio maana usogei. Saa unakumbuka tu naambia Mungu, niko tayari kutumia vile ulivyonipa kwa ajili ya wengine. Ndio saa utaona faida ikiingia ndani yako. Kuwa na neno la kuhifadhi uhai wako nyakati mbaya zikija. Kuwa na neno la kuhifadhi utajiri wako nyakati mbaya zikija. Jifunze kuwa na neno nyakati mbaya zikija juu ya uzao wako. Jifunze kuwa na neno la kuhifadhi ajira yako. Kuwa na neno la kulinda ndoa yako kabla nyakati mbaya zijaja. Kuwa na neno la kuhifadhi elimu yako kabla nyakati mbaya. Hili neno usiliweke tu moyoni, jifunze kulitamka. Jifunze kulitamka. Mungu anawaambia Musa, nimeutia huu mji mkononi mwako, nimeitia Yeriko mkononi mwako. Kwa hiyo kabla hujaenda kwenye vita, kuna neno la ushindi limetamkwa. Kwa hiyo kile kinachoenda kupiganwa hakitapingana na neno la msingi lililopo. Umewahi kutamka nini nyakati hizi mbaya zikija? Ulikuwa na neno gani? Hilo neno ndiyo Yesu analitafuta ili atende. Yesu haji kufanya kitu ambacho hujatarajia, maana kitakutesa. Na nielewa vizuri, kitakutesa. Ndio maana hata kwa Yeremia anasema niite. Mungu anajua una shida, lakini bado amefika mpaka hapa kwambia niite. Ogopa mtu amekuja mpaka hapa. Wewe ndiyo Yeremia, mimi ndiyo Mungu. Hapo Mungu akwambia niite. Hapo kwamba ukiniita nitakuitikia. Hapo nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Maana yake unaweza kuwa na Yesu kwa kushindwa kumuita, yani kwa kushindwa kutamka kitu kisitokee. Ndio maana ukijiangalia ndani yako nimeokoka, ukijiangalia ndani yako sitendi dhambi, ukijiangalia ndani yako nawahi kanisani kila siku, ukijiangalia ndani yako kila kitu kipo, vitu haviendi. Jiulize kwa nini? Kwa sababu kuna watu wana Yesu lakini hawana neno la kuwavusha. Kuna watu wana Yesu lakini hawana neno la kuwavusha. Sema Mungu nisaidie. Sema.